Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim wa ma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu wa taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asmaa kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka al-janna uskun anta wa zawjuka al-jannata wa kul minha raghadan wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Fazallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'dhin 'adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aya hizi tulizozieleza zinaashiria maisha ya binadamu wa kwanza. Binadamu wa mwanzo hakuwa nyani, alikuwa ni mtu, ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu hakuwa na haraka kumuumba. Alikuwa timthalan 40 sana, ilikuwa ni sanamu tu ambalo halitaharak, halina chochote, halina pumzi, miaka 40.
Na Mwenyezi Mungu angeweza siku hiyo hiyo kumtia roho, lakini Mtume anatupa taarifu ya Mwenyezi Mungu, anasema ataanni min Allah walajalatu min ash-shaytan. Upole ni sifa yake Allah, upole unatokamana na Mwenyezi Mungu. Pupa, haraka hizi ni za Ibilisi. Na mtu ambaye akitokewa na majambo makubwa achukue hii sifa ya Allah, awe mpole, awe msubirifu, asiwe mwenye kuamua mambo kwa haraka haraka, kwa sababu atajutia baadaye. Aya zinaeleza tokea Adam kuumbwa mpaka baadaye akapata uhai, na alipopata uhai akaonekana na maarifa makubwa. Kiumbe wa kwanza, neno la kwanza kulisema ni alhamdulillah. Neno la mwanzo binadamu wa mwanzo kulitamka nutq, baba yetu Adam, neno la kwanza kulizungumza ni neno alhamdulillah, hamdi, tahmid, kwa sababu alivyoanza kupata roho faatasa, akapiga chafya. Waislamu, chafya ina mambo makubwa. Chafya ni kitu kidogo, lakini Mwenyezi Mungu akikuletea chafya kinakushughulisha. Inawezekana unazungumza, ndio ujue binadamu ni dhaifu. Inawezekana unazungumza na mtu unamheshimu sana, lakini ile chafya ikiwa inakuja, subiri subiri kidogo, subiri kidogo hivyo. Inawezekana unakula, lakini ile chafya ikija unaweka kwanza pembeni tonge. Huyu si askari wa Mungu tosha tu. Lakini chafya, inawezekana unaongea maneno alafu una stop kwa sababu chafya inakuja. Na nikwambieni sasa, alivyotiliwa roho, fafataha ainaihi, alipofungua macho cha mwanzo mwili wake kuonesha uzima, faatasa, akapiga chafya. Ukimwona mgonjwa anapiga chafya, huyu bado ana uzima, kaugua lakini kapiga chafya, huyu tunaye. Lakini ukimwona mgonjwa ana kwikwi, mara nyingi haponi, na nyinyi mshauguza. Kwikwi ni alama ya kukaukiwa na kupoteza nguvu na mvutano wa hewa. Ukimwona mgonjwa hivi hatumkatii tamaa, lakini kwiki zikizidi ni ishara mafigo, mabandama, makidni yashakuwa hayana uwezo tena. Hata juzi kuna mwanachuoni mkubwa tulimpoteza, maradhi yalimzidi kwikwi, kamshika akaondoka. Na wengi tu mimi nawafahamu. Lakini pia Mwenyezi Mungu anapenda uhai, uzima, so ndo anaumba. Iko hadithi, inna Allaha yuhibbu al-utas wa yakrahu at-tathawub. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anapenda wanaopiga chafya, lakini anawachukia wanaopiga miayo. Ndio maana maisha yote Mtume Muhammad hajawahi kupiga miayo. Katika karama na miujiza za Mtume hakuna siku alipiga miayo Mtume Muhammad, bali anasema atathaubu minashaitan, miayo inatokamana na shaitan. Idha tathaaba ahadukum, akianza kupiga miayo mmoja wenu, faliyadhau yadahu ala fihi wala yawi, aweke mkono wake mdomoni mwake na asipige mayowe, fa inna shaitana yadhaku minhu, Shetani anamcheka na kumzomea. Hadithi nyingine anasema atakapotaka kupiga miayo mmoja wenu na aizuie vile atakavyoweza. Hasa ukiingia ndani ya sala au zile ibada kubwa kubwa, ndo unapiga miayo. Kwa nini inakuja miayo? Shetani anajaza hewa katika tumbo lako. Kwa ukiingia tu kwa takbira Allahu akbar, ndo anakuchosha chosha, usikubali. Na ndio maana ukivuta hisia tu inakuja miayo. Kwa hiyo ukipiga chafya Mwenyezi Mungu anakupenda, na ukipiga chafya usipige chafya tu, kuna maneno ya kusema. Yote haya adabiyati tumefundishwa na Mtume, idha tajasha ahadukum au afasa fala yarfaa bihi masauta, akicheua mmoja wenu baada ya kushiba au akipiga chafya kwa mawili haya, kwa sababu ni ibada, asinyanyue sauti yake. Kwa hiyo mtu akipiga chafya ni haki yake aseme kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Hili ndio neno la kwanza la binadamu wa mwanzo, na hizi ni adabiyati za Kiislamu. Kipiga chafya Muislamu usinyamaze. Waliyakul lahu akhuhu yarhamukallah au yarhamukillah. Ukimsikia mtu apiga chafya, nawe muombe dua. Anasema haqqun khamsum, mambo matano ni katika haki ya Muislamu. Muislamu ana haki tano. Akikusalimia mjibu salamu yake, akikupa mwaliko basi nenda, akifiwa au akifa nenda kamstiri. Lakini pia akipiga chafya umuombe dua akimshukuru Mungu. Haki. Ukimsikia mtu asema alhamdulillah, basi mwambie yarhamukallah. Siku moja Myahudi alipiga chafya akasema alhamdulillah. Mtume akamwambia yahdika Allah, Mungu akuongoe. Mtume alimwombea dua, na huyu ni Yahudi kwa sababu alimshukuru Mungu. Wakati ule ule Muislamu akapiga chafya hakusema alhamdulillah, Mtume akanyamaza. Afdalu dua alhamdulillah. Ukitaka kujua dua bora ni kusema alhamdulillah. Na malaika walivyomwona mzee Adam kapiga chafya, walimkumbusha, ambia kul alhamdulillahi yarhamuka rabbuk, sema alhamdulillah, Mola wako atakurehemu. Naye akasema alhamdulillah. Nao wakamwombea dua. Na mtu akikuombea dua na wewe mwambie yahdika Allah au yahdikumullah wa yuslihu balakum. Leo unarudisha maneno hayo, Mwenyezi Mungu akuongozeni, akutengenezeni mambo yenu. Na mara nyingi dua kama hizi zinakuwa makabuli. Hata ukipata jambo zuri, alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihati, omba dua kama hizi. Mzee Adam kwa haraka alisujudiwa na malaika, lakini kwa heshima aliyoipata ya elimu aliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu alimtafutia bustani Adni, adnin tajri min tahtiha al-anhar, alimtafutia pahala pazuri kwenye bustani, hadiqatun muhtamilatun, bustani iliyosheheni maua mazuri, matunda mazuri. Lakini hapo hapo Mwenyezi Mungu akamtafutia mwenzie wa kula naye starehe, wa khalaqa minha zawjaha. Allah sema ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa.
Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Humo peponi, wa khalaqa minha zawjaha, kupitia nafsi yake mzee Adamu akamuumbia mwenzie, akamuumbia mke wake. Sasa walishikamana sana, walienjoy. Introduction ya leo inasema hivi, darasa la leo linasema tujitahidi kujenga kwenye ndoa, tusijenge kwenye uchumba. Tamam? Ndoa za leo zinaharibika, hadith wala haraj. Shemkauja anasema tathmini iliyochukuliwa hapa Dar es Salaam peke yake, kila siku zinavunjika ndoa 300. Alafu za Waislamu hivyo. Ni kweli ndoa anaishikilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia iko sehemu ya kujitahidi, na hatuna sehemu nyingine ya kufundishana ndoa humu humu. Sasa ndoa zetu zinavunjika kwa sababu wengi mpaka leo tunajenga kwenye uchumba, tunaharibu kwenye ndoa. Tukienda kuchumbiana tunaenda na fake life, maisha ya uongo, hatuendi na uhalisia. Anzimil haq, alhaqu ya'lu wala yula alayhi. Kuwa mkweli, ukweli una nguvu kwa sababu ni jina lake Allah. Sasa unamkuta mtu akitaka kwenda kutafuta mchumba, ile reality yake, ile hali yake ana change. Pale kwenye uchumba tunatengeneza ili upate tu, aingie kwenye timing tu, utaharibu baadaye kwenye ndoa. Ndio unakuta sasa mtu akitaka kwenda kuchumbia ataazima hata nguo ya kuvaa. Mtu akiwa anaenda kuoa, anaenda kuchumbia, ataazima hata kipando. Uchumba feki, uchumba wa uongo. Atataja kazi ambazo hana. Wenyewe wanasema sharti ya kutongoza kuna sharti tatu, wanasema hivyo. Anasema sharti ya mwanzo, kwanza ujifanye unazo. Huku si ndio kujichongea kwenyewe? Yaani umekaa tu naye mnapiga story, ikipita tu daladala, mbia zile za baba mdogo zile zinatoka machimbo kwenda karibu. Yaani mipango yako mikubwa mikubwa tu wewe. Siku moja alikuwa mpwa wangu ataka kwenda kuoa, akaja akaniambia, mjomba, sema anajitambua na nikimpa darsa analishika. Ambia mjomba, leo tunaenda kuposa, tushakubaliwa, tushaitwa. Sasa jinsi ya kwenda, naomba unitafutie gari nzuri ili twende kupeleka posa. Wajua nilimjibu nini? Nikamwambia, kwani we mjomba ushanunua gari? We hujanunua gari, kwa nini unataka uende na gari na kati we huna gari? Unajichongea. Usitake advantage kwamba nikienda na gari sijaenda kidhalili. Hapana, hapo hujengi, unaharibu. Utatia watu tamaa bure. Wewe itakiwa kama ni wa kijijini, nenda vile vile kijijini mpaka siku ya harusi. Unakuta watu ile siku ya kuja kupokea posa ile, mpaka wanaulizana sasa, wageni wanakuja leo kuleta posa na nyumba yetu ya manyasi na makuti tutaweka wapi? Itabidi twende pale tukamwombe imamu nyumba yake nzuri, ili wakija wafikie mle wageni wetu. Hapana, haina maana hiyo. Hapo hapo kwenu hivyo palivyo, walete posa waone uhalisia wa maisha.
Yaani kuna watu wengi wana fake life sana, hataki kwao kujulikane kwa sababu kwao ni maskini. Alozaliwa tajiri ni nani? Mkataa kwao mtumwa. Hata binti kwa sababu kashajua leo anaposwa, nguo zake ndio hizo hizo, ataenda kuazima nyingine, alafu atatafuta nyumba fulani aje kuposwa pale. Yuko mtu mmoja alikuwa anamchumbia mtu. Hebu angalia balaa hili. Katika wanawake wanaosikiliza darasa hizi, mmoja akaongoka, akaja mchumba wake. Alivyokuja yule mchumba wake, alikuja na Noah, alikuja na Alphard. Hapana, alikuja na gari Noah. Alivyokuja na Noah, kakaa kushoto, yeye hajui kuendesha, hata leseni hana. Kaambia mtu, kuna mtoto bwana ana form 6 yake, nikamchanganye nimpate nipeleke. Wakaenda, kakaa kushoto, kajaza mafuta. Anashuka, anaongea na mchumba wake. Yule mchumba anamwambia, da baby, gari lako zuri. Akaambia pia nimeagiza nyingine Toyota Alphard, nitakuachia wewe, nitatumia ile. Mwanamke kaingia mzima mzima. Ambia nishachoka kuendesha vinoa hivi tena. Kwa hiyo nimeagiza Alphard iko njiani. Nafikiri ishakuwa bandarini Zanzibar. Tenda kuitoa pale, nitakuachia hii. Mwanamke kaona nishaukata. Unafanya kazi gani bebi wangu? Akaambia mimi niko pale Muhimbili pale, dokta pale, kitengo kikubwa tu. Ukifika pale uliza Dr. Bashir. Mwanamke akafanya bahth, tafiti, akaenda mpaka Muhimbili. Alipofika pale sehemu aloelekezwa, hodi jamani, karibu, unasema nini? Unaumwa? Siumwi, nimekuja kumuuliza Dr. Bashir. Dr. Bashir? Bashir bin nani? Bin fulani. Bashir unamjua? Ah, hatumjui si Bashir. Dr. Bashir anafanya kazi hapa, atakupigana na watu, yuko hapa. Hebu mpigie simu. Akanywa simu. Halo, uko wapi habibi? Habibi ambia nipo kazini. Upo kazini? Mbona na mimi nipo kazini kwako hapa sikuoni? Ah, kumbe umekuja ghafla, mbona hujaniambia? Ambia surprise. Nilikuwa nataka nikusurprise, nimekubebea maua. Akaambia basi dakika 5 nyingi ndo nimetoka sasa hivi kikazi. Sasa hivi nimetoka kikazi na sirudi labda baada ya masaa 5. Akaambia sawa. Kesho kaenda tena. Ofisi namba ngapi? Hebu angalia namba 19, hapo ndo ofisi yangu. Ukija utanikuta pale. Ile kwenda akaambia bwana, hapa hakuna dokta huyo kabisa. Siku anapita zake bombomu, yuko kwa daladala, huku ashafurahisha ukoo mzima, nikiolewa mimi napewa Noah. Si akamkuta mpenzi wake pale kijiwe Samli na mkokoteni anauza machungwa. Asema ah, naona uko Muhimbili unafanyia operesheni machungwa hapa. Baka pia yeye dokta upasuaji. Naona uko Muhimbili. Akaambia ah, nenda zako bwana we. Haina haja ya kudanganya. Haina haja ya kudanganya. Kwa hiyo tusijenge kwenye uchumba tukaharibu katika ndoa. Mjini kule mifano iliyokuwa hai, alikuwepo kijana mmoja, maisha yake yalikuwa magumu, akataradhilia kuomba kazi katika ofisi, katika hoteli. Basi akakubaliwa. Alipokubaliwa kuwa anafanya kazi pale katika hoteli, basi sio meneja, amewekwa kazi yake kusafisha safisha, kupiga deki, ndio kazi aliopewa. Bosi mwenye hoteli pale kamweka binti yake pale hotelini. Huyu kijana aliweka wazi maisha yake, ye ni maskini, hana mbele hana nyuma.
Akiwa anafanya usafi siku moja, binti yuko pale keshia anapokea pesa za babake na inaingiza pesa nyingi, hoteli kubwa, hoteli ya kifahari. Mara ghafla wakaingia majambazi, wakaingia kufanya uvamizi na silaha za moto. Binti yuko hatarini. Yule kijana kwa ushupavu akaanza kumnusuru yule binti na kupigana na wale majambazi. Kakoswa koswa na risasi, kariski nafsi yake. Ukijua kuna wafanyakazi, afadhali nife lakini bosi wangu asalimike. Sisi haya hatuyajui Waislamu kwamba ni jihadi kubwa. Mtu anayekupa kitu thamani yake ni kubwa. Ndo maana mbwa annajasata mughalladha, ni najisi nzito, lakini amepata sharafa. Kuna mbwa anaitwa muallama. Huyu muallama akikukamatia kitu unakula heshima, kwa sababu mbwa ana ihsan kuliko hata paka. Yaani mbwa ana ihsani kwa bosi wake, kwa tajiri yake kuliko paka. Paka anapenda mambo mazuri, hapendi muhanga. Yaani pale unapolala wewe ndo atakaa alale. Sofa unaoipenda wewe kukaa, yeye ndo anataka akakae pale pale. Alafu ukiwa umekaa hatosheki, lazima aje akuegamie, ataka yale manyoya yake uyapeleke hivi, ataka vizuri tu. Ukiarudisha hivi anakuparua, kisha kasirika. Anataka maziwa, samaki, yani vile vitu vitamu anavyokula binadamu vya protini ndo paka anataka. Tena mara nyingine ukimwekea mifupa anakuangalia, na ukiweka steki nzuri anachukua anaondoka nayo. Lakini mtizame mbwa, mbwa ana alwafaa, ana ihsani kubwa kwetu. Mbwa mvua yake jua lake, hakubali kulala na wewe, anaenda kulinda mlangoni kule, nani atakayeingia? Na ije shari yoyote kwanza imkute yeye, atokee chatu, atokee simba, atokee mwizi, atokee jambazi. Ule ujambazi kabla hujaguswa, mbwa atapiga makelele, bora auawe. Ndio ukikuta pahala pamevamiwa unakuta mbwa kafa mwanzo. Na hata kama ni mgeni wa salama, mbwa hakubali. Akiona yule mtu unamkaribisha, bado atamsindikiza mpaka kwako, kana kwamba anakuuliza huyu hana matatizo, yuko sawa. Na wallahi hata ukimwambia hey, hey, basi basi basi, haondoki akaenda mbali. Muda wote anaangalia tu, analinda alufaa, anamtetea bosi wake. Lakini yule mtetezi ndo tunampa mifupa, mara nyingine ndo hali kabisa ajitafutia mwenyewe mbwa, lakini ana ihsani mbwa. Na wewe kwa bosi wako itakiwa uwe hivyo, mpaka Mtume anasema qumu lisayidikum, akija mkubwa wenu atakumsimamia, msimamie, mpokee mzigo. Hii ndio ihsan. Sasa huyu bwana akaona mtoto wa bosi wangu ndio bosi wangu, siwezi kukubali ateketee. Akapambana na maadui. Angekuwa mimi na wewe usiojua fadhila, ungekimbia mbia, si hela zao, si yananihusu, si azitoe, atakufa, mi wananipaga. Basi akapambana hodari yule. Unajua kitendo chema kinahimidiwa, chema hakitupwi, chema hakiozi, alihsanu la yabda. Majambazi wale wakashindwa, wakakimbia zao. Walipokimbia, yule mtoto akakaa na babake na yule mfanyakazi houseboy. Wakasema hivi, baba, huyu houseboy ni mtu muhimu sana katika maisha yangu, ameonyesha kunijali, alikuwa tayari. Anasema as-siddiq, as-siddiq huwa alladhi kana ma'aka wa yadhurru nafsahu liyanfa'aka. Rafiki wa kweli ni yule yuko pamoja na wewe popote, Na rafiki wa kweli ni yule anakubali kuitesa, kuidhulumu nafsi yake, alimradi wewe unusulike. Huyu ndo as-Siddiq. Mtu haitwi tu Siddiq. Abu Bakr ni Siddiq, alionyesha ukweli, alikuwa tayari kujidhuru kwa ajili ya Mtume Muhammad. Aliambia la tadkhul fil ghar, usiingie kwenye pango hili, hata ana akuna awwal man yadkhul, mpaka niingie mwanzo, kama kuna nyoka kuna nge anigonge. Na aligongwa na nyoka kweli, aliingia mwanzo yeye. Asema as-siddiq laysa lahu alwafa, as-siddiq mali fahal lahu min mali. Asema rafiki yangu yeye ni kwa sababu ya mali tu. Fa idha qalla mal laysa man yusahibuni, nikiwa sina mali sina mtu wa kuwa naye. Wa idha jam'i mali, nikiwa na kitu, kullu nnas khilla, watu wote wananifuata hivi. Hawa si marafiki. Ndio moja sema fa idha kunta fi ni'ma faraaha, ukiwa katika neema usizubae, ichunge, angalia unaoandamana nao ni wakina nani. Huyu akapigana akafight, huyu mtoto wa bosi akataka kulipa wema mkubwa, ameona arudishe shukrani. Waislamu, kuna vitu viwili, ukimkosea mtu afwan, usijione mtwana kuomba radhi, na mtu akikufanyia ihsani sema shukran. Maneno mawili yanakusababisha unakuwa bwana, afwan, shukran. Muhimu sana haya maneno, lazima nimpe wema. Aljaza min jinsi al-amal. Babangu namlipa nini? Baba akasema huyu kijana tumpe mtaji, tumpe pesa ya kutosha atengeneze maisha yake, au tumfungulie mlango. Baba anauliza, kijana unataka tukufanyie nini? Binti akasema, baba, huyu si wa kuulizwa afanyiwe nini, ila mimi namkabidhi maisha yangu mikononi mwake. Kweli nimesoma mbali wapi, lakini mume wa maisha yangu ni huyu. Huyu ananifaa, ameonyesha alwafa, ameonyesha kunitetea, alitaka apoteze kwa sababu yangu. Sina cha kumlipa isipokuwa mimi ni mtoto wa kitajiri, nitaishi na huyu maskini kwa sababu ya wema mkubwa alionifanyia. Baba akasema, nakubali mwanangu, lakini mtu mwenyewe sasa maskini. Sikiliza hii appointment hapa, ni katika uchumba sawa, lakini maskini hana kitu. Huyu ni maskini hana kitu. Hapa walitengeneza kwenye ndoa mapema, na kijana alikuja pale akasema, mimi sina mbele wala sina nyuma. Maskini wakamchukulia kama maskini, kumbe hakuwa maskini wa hivyo, wala hakuwa mpelelezi, hakuwa jasasa. Akawaambia, mimi ni mtoto wa watu wakubwa Uingereza, wakubwa katika serikali Uingereza, mimi ni katika familia yao. Hapo washaoana tayari, mke wake anampa mbinu za maisha, hii hoteli tutaachiwa na mzee, kwani maisha yako yako vipi? Anaanza kufunguka ndani ya ndoa. Alivunja katika uchumba kwa kuweka wazi, hakuwa na fake life, hakuwa na mtwetwe. Mimi ni maskini, sina kitu, ni ibnu sabil, nimekatikiwa na njia. Katika mafungu ya zaka mimi ni muhtajin. Sasa mimi historia yangu kwa kweli, hapo kishaingia ndani ya ndoa. Hivi ndio inavyotakiwa Muislamu. Ukiwa katika uchumba ni bora watu wakuone huna maana, pesa mbili, lakini ukishaingia ndani ya ndoa uonekane kwa tofauti nyingine. Watu wa nje ndio wazazi wangu, marais wa nje ndo wamenizaa mimi. Sasa mimi tuna tabia ya kutembelea nchi za Afrika zina wanyama na nini. Siku hizo mimi nikatembelea Afrika. Nilipokuja Afrika Nilikuwa na mpenzi wangu tukitembea huku na kule, tukavamiwa na majambazi, tukapigwa, tukanyang'anywa kila kitu, mwenzangu akauawa, kanyang'anywa pasipoti, kila kitu, mpaka sijui naanzia wapi. Nikaona nianze kudili kutafuta tonge, sije nikaelekea kuzimu. Nikaja kuomba kazi pale kwenu, mkanikubalia. Kwa hiyo hivi sasa kama utanisaidia nikapata pasipoti, mimi si raia wa hapa na nina maisha makubwa, na nilipoteza network connection na ndugu zangu wote, so similiki hata mawasiliano wala. Tengenezewa pasipoti, akaondoka zake Ulaya na mke wake, wanaishi huko, maisha makubwa. Kumbe yeye ni tajiri kuliko wale. Huyu aliharibu katika uchumba, lakini alijenga katika ndoa. Hii ndoa itakuwa ina wasiwasi, ikawa ni ndoa madhubuti sana. Mzee Adam alayhi salam akaingia na mkewe pale paradise, pale peponi, wakaenjoy, wakafurahi. Fazallahuma shaitan, shetani aliwatelezesha, akataka kuwavuruga wao na Mola wao, ikasababisha wakatengana kwa muda, wakaja kukutana Arafa, wakaondolewa sehemu nzuri. Shetani aliwateletea fitna, aliwaletea zalal, kuwatelezesha. Sasa leo, ili ndoa zetu ziwe imara, ili ndoa zetu ziwe imara, muhadhara wa leo, kila mzazi aliyokuwepo hapa ampelekee binti yake, amweleze maneno sita haya nitakayoyasema. Kama una dada, kama una mama, kama una binti, mtoto, ili mtoto wako siku ukiona kaleta mchumba nyumbani, maana siku hizi wanaleta wenyewe, mwekee mbele vigezo hivi. Wanasema mafanikio ya mwanamke yanategemea design ya mwanaume atakayempata. Binti yako ili afanikiwe inategemea kampata nani. Aliyasema Mtume zamani haya sallallahu alaihi wasallam, man atakum, akikujieni mtu ambaye tumeridhika nayo dini aliyokuwa nayo, tumeridhika nayo tabia aliyokuwa nayo, fazawijuhu, huyo ndio tutampa mke. Dini yake ya namna gani? Tabia zake za namna gani? Tutazijua vipi tabia zake? Na mabinti wawe makini, kwa sababu kuolewa ni rahisi, lakini kuachana, mara nyingine watu huachana mpaka mahakamani, mpaka waende sijui kwa Pilato. Na kuna watu wengine wasema mimi najua kuoa, sijui kuacha, na sikuachi, uende popote na hiyo talaka sitoi. Na maskini binti hajui milango ya kujitoa, basi ananyanyasika, anateseka. Kuna watu wana miaka 20, 25 anaomba kuachwa tu. Wanawake wanateseka. Nikupe hadithi yangu mimi moja ambayo si nzuri, lakini inanihusu mwenyewe, tena kuhusiana na mamangu. Kwa bahati mbaya, mamangu mzazi alipata mtihani. Mtihani alioupata katika ndoa yake ya kwanza kabisa, alisemekana ni tasa, hazai, na ilikuwa ndoa ya mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo manyanyaso yalikuwa makali, yalikuwa makubwa, na alichokuwa akiomba basi angalau aachwe, kwa sababu zile kazi za kidhalili ndio alikuwa akipewa yeye. Mwanamke akiwa hajapata uzazi ni mtihani. Wakwe hawa, mkwe anakuambia sasa wewe unatuaibisha kila siku, sisi Tunasikia sherehe ya fulani mtoto wake kafanyiwa hakika, tunasikia maulidi ya mtoto, wewe umekaa muda wote huzai. Sasa hivi sasa tukiongozana mimi na wewe kwenda sokoni, beba jiwe mgongoni, watu waone angalau umetuzalia na sisi. Unyanyasaji huo. Ubebe jiwe ukiongozana na mimi, so huzai wewe, umekuja kufanya nini hapa? Unamdhulumu ndugu yetu, kazi yako kula tu, hauna faida. Sasa utamkuta mwanamke ataelezwa yote, asijitetee mume anakasirika. Uheshimu ndugu zangu, usiwajibu chochote, kwani ni uongo wewe umezaa? Umezaa wewe ndio una matatizo, mbona wenzio wanazaa? Wewe huzai tu na mambo yako. Jamani, si mambo yake, kudra za Mungu. Basi mama yangu yule anasema babake alikuwa mkali kidogo, akaambia baba, subira ni ndogo, nisaidie angalau niachike na mume wangu. Mume wangu ananipiga, ananisukuma. Ambia la, kavumilie huko huko. Anasema jambo baya ambalo siliwezi kwa sababu sizai. Ambia sasa, kwani umezaa kweli? Kafanye subira. Haya aliyapitia mamangu mzazi. Akija kwa mume, mume rehma hanayo kabisa. Hawa wanawake wamepata shida sana. Basi niache, ambia wewe hutaachwa na mimi nalewa, kama nitajikojolea basi kazi yako utafua zile. Umeshindwa kufua mikojo ya mtoto sababu huna, utafua mikojo ya mtu mzima, mfano wake. Ni vitu si vizuri. Sasa point nilikuwa nikisema yule mamangu yule, kuna msikiti ambao si tulisoma dini kama miaka 6 katika msikiti huo. Huo msikiti ulikuwa kiwanja na kule vijijini, basi alikuwa anatoka na kwenda kwenye kile kiwanja cha msikiti anasali tahajjudi pale. Alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu ampe talaka tu. Wakati mwingine talaka ni neema katika neema zake Allah. Talaka ni jambo baya, lakini isingekuwepo talaka, mfikiri hali ingekuwaje? Hali ingekuwa mbaya zaidi. Kuna mazingira lazima mwachane. Akiwa anamlilia Mwenyezi Mungu, nipe ya Rabbi, siku moja nichoke tu, ambia basi we mbwa nenda kwenu, pia nitashukuru. Lini itatokea? Anaomba dua, analia. Mwenyezi Mungu harudishi mikono mitupu maombi yaliyodhulumiwa. Basi alivyoomba dua hii siku hiyo, ile bwana akamwambia anti taliqa, anti taliqan taliqan, shakuacha, batatuki thalatha, talaka zote, la rajaata fihi, hakuna kurejewa, nenda kwenu. Basi watu wakiachwa hulia, yeye alihisi amepewa zimamu dunia, alihisi dunia na mulku wa Suleiman wote kapewa yeye, ile furaha yake. Akaondoka akaenda kujaribu maisha mengine, tahamakia tukazaliwa kina sisi. Mambo ya Mungu, hakunywa dawa. Alafu Mwenyezi Mungu wa maajabu makubwa, ananisimulia mama yangu, anasema hivi, kule kwetu vijijini kuna asili, watoto wakizaliwa mambo ya shirkiyati hapo kidogo, wanavalishwa pingu istighatha, kutaka ulinzi kwamba mtoto. Na hata sisi tuna tabia hiyo, mtu asema kwa nini unamfunga mtoto irizi? Kwa nini unamfunga mtoto irizi mkononi? Ambia shekhe, hii si ya uganga, tumeweka mvuje kwa sababu watoto moyo wao unaenda mbio mbio, kwa hiyo akitaka ananusa inatulia. Ni sawa, lakini man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Huwezi kuvaa t-shirt imeandikwa Safari Lager, logo ya pombe, wakasema mimi, au huwezi ukawa baa alafu ukishakuwa pale baa unasema mimi nakunywa soda tu, lakini uko baa haifai. Mmoja alikuwa baa anafungua pombe ati anahalisha bismillah. Haiwezekani kabisa.
Tumezoea watu wanaofunga pingu ni watu ambao wana udhaifu wa imani. Kwa hiyo usimfunge mtoto. Sasa sema na yeye kafuata zile mila za wazee, lakini cha ajabu kila mtoto wake anayemfunga zinapotea. Basi akapata imani moyoni kwamba Mwenyezi Mungu, sababu nilimwomba hawa watoto hawa hawafai kufungwa, yote nimwachie yeye. Na watu wakamtia ujinga mkubwa, ambia hawa watoto watapotea baada uwawekee hichi tena hasa mimi, maanake walizaliwa dada zangu wanne, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mwisho akazaliwa mtoto wa kiume ndo mimi. Zile ndude hatujafungwa, basi nikaugua uchangani. Nilivyougua uchangani, baadaye nikapoteza network, ikaonekana nishafariki. Ambia si tulikwambia ukitaka kuruka agana na nyonga, huu mji una mambo mazito. Kitoto hicho cha kiume ndio hicho hicho kishali wanyama. Basi usiku ule wa kufariki kwangu akasema basi, zamani watu walikuwa hawaziki mapema, wacha kukisha kucha asubuhi tukakistiri hicho kitoto, akiwa amelala, akiwa mwenye kukata tamaa na huzuni hospitalini, amepitiwa na usingizi kidogo. Alikuwa akimtibia sister, nalihifadhi jina lake mpaka sister huyo nikawa namuita sister mama. Sister mama, jina lake lilishika hivyo, sister mama. Anakuja baadaye kumtizama yule mtoto tumstiri, hawaioni ile maiti ya mtoto, kuhangaika vipi kile kitoto, wanakuta kumbe niko huko nje nazunguka hospitalini, kumbe sikufa bwana, alhamdulillah sijakufa mpaka leo, mpaka leo. Ni kukuonesha sasa kuna watu ni waoaji wazuri, lakini hata kama hana maslahi na wewe si rahisi kukuacha, utateseka, utabamizwa. Sasa cha kufanya, usiingie kichwa mchunga, usiende kichwa kichwa katika ndoa. Hayo maneno yote haya mweleze binti yako. Cha mwanzo mwambie hakuna ruhusa ya kuolewa na mtu unamfahamu fahamu tu, lakini humno well, humjui. Kufahamiana na kujuana ni vitu viwili tofauti. Wengi wetu, mabinti wengi wallahi wameolewa na watu wanawafahamu, lakini hawawajui. Si kila anayekuchumbia ni mtu sahihi kwako, mwingine ni adui wa maisha yako, kwa sababu tushakutana sisi na mabinti na wao walikuwa wazuri, wakipendeza, wakicheka. Hivi sasa wabaya, hawapendezi, wanalia, hawacheki. Wako baadhi ya mabinti maisha yao ni kumwaga machozi katika majumba yao. Kila siku wanazeeka, kila siku makofi, mangumi, mateke, na mwisho wake sijui utakuwa lini. Wako mabinti wameenda kutawaliwa, hata mfanyakazi ana nafuu, wamekosa kujiamini. Kila siku wao wana majanga makubwa, sijui mwisho wake ni nini. Kwa hiyo mabinti wajue, lazima apate mchumba sahihi, mwenza sahihi, mahusiano yaliokuwa sahihi. Watu wengine si sahihi kabisa. Tena nitakwambieni wazee, nitakwambieni wazee, zamani kidogo kulikuwa kuna ubaguzi kati ya bara na pwani. Zamani kama kulikuwa kuna kaubaguzi, basi ilikuwa zamani ukienda Zanzibar, lakini si ubaguzi, ni ule umakini wa wazee wa Unguja na Pemba, walikuwa wakiwatakia mabinti zao kheri. Kwa hiyo walikuwa wakisema kwa lugha yao ya Kipemba, ehe, e mama, kishakuja ntumme huko apewe ntumke, mfano hivi kishakuja mchumba, ambe haya, huyu wapi, wa wapi huyu? Asema huyu ni Mbara. Basi wanasema kama huyu ni Mbara, huyo ni nshenzi. Hata awe nshehe, huyo ni nshenzi. Walikuwa wakisema Ni kwamba watu walikuwa wakiangalia ihsan na muamala, wanatafuta pa kuwaweka watoto wao, kwa sababu mara nyingine hao watoto tunaenda kuwatupa, mara nyingine tunawapa watu hawana ihsan. Mtu mmoja alimpiga mkewe kisa wivu, kampiga tena, kampiga mpaka mke akamwambia, basi ngoja nikueleze mme wangu. Kampiga tu, hataki hata kumsikiliza, nisikilize basi niseme, anampiga tu mpaka yule mwanamke kanyamaza kimya. Katikati ya usiku anampapasa mume wake, ile kumpapasa kampiga tena, afu asubuhi kaondoka zake. Jioni anarudi anakuta mlango alivyouacha wazi vile vile, hakuna usafi wowote. Kurudi kuangalia kitandani, anamkuta mke wake vile vile alivyolala tokea jana usiku, ndo vile vile. Kumbe ndo alishamuua mke wake kwa kipigo kile. Na mke alikuwa akimtingisha mumewe angalau amuombe radhi kwamba mimi saa ushanipiga pabaya, mimi naenda kwa Mola wangu, ila rabbika yauma idhin almasaq. Sasa angalau nikuage tuombane radhi, bado radhi hukuitaka, hunisikilizi, kaendelea kumpiga. Wako wanaume wapigaji, wako wanaume majambazi, wako wanaume wafujaji. Na alama ya hivyo nakuambia, kuna baadhi ya wanaume wana lugha mbaya, atamdhalilisha mkewe. Angalia wanawake wenzio, mwaka wa 10 na kulisha, hata unenepi, huonekani chochote. Angalia wenzio huko, unamtunza. Alama ya kumtunza mke, tizama ulivyomtoa kwao na hivi sasa. Mbona alikuja mzuri, sasa hivi hovyo kabisa. Itakiwa mwanamke hata ndugu zake waseme, ah, we nawe unene wote huwa wapi, fanya mazoezi. Unene hauji isipokuwa kwa sababu ya kuridhika. Nikwambieni kitu Waislamu, zamani mimi nilikuwa nakula sana, sababu nilikuwa nafanya kazi ngumu, lakini hata sinenepi. Sasa hivi zile kazi ngumu hazipo, alafu nimeridhika kidogo, basi natononoka, alafu nakula kidogo tofauti na zamani. Sasa mwanamke akiridhika anatononoka, si kula. Utamkuta unamlisha vitumbua, kababu, kabibi asubuhi, lakini kakauka. Sasa una maneno makali, una vitendo viovu, ushafanya ngoma ile, alafu basi mpige kikike kike, basi mfinye finye mkeo, mshike pahala akalia, lakini wewe unapigana kama unapigana masumbu mpaka unahema, kisha unatakuwa mimi nifungwe. Ufikiri mfungwi kweli? Mbaya mkubwa we. Mtu unamwingilia na unampiga. Mara nyingine mtu anampiga mwanamke uchi, anampiga mpaka nje, nakwambia nitakumaliza, na hata hajafanya uovu. Wako wanawake wanafaa kupigwa, wako, lakini wengine wanaonewa, wengine wanaonewa. Sasa mwambie binti asiolewe na mtu ambaye huyu mtu anamfahamu fahamu, lakini hamjui. Nilikutana na mtu mmoja katika ndoa yake analia kwa sababu yeye na mchumba wake walionana Instagram. Huyu alikuwa Mombasa, mwingine Tanzania, wakafunga ndoa, baadaye wameshindwana. Nikamwambia shekhe, kakuunganishia nani mke? Ambia Insta. Lakini kuna magrupu ya WhatsApp ya kutafutiana wachumba, admini. Zamani ilikuwa kuna baadhi ya vipindi vya redio, vya gazeti, ambia namba za wachumba, wachumba ukatafute pale. Kutafuta mume wa maana au mke ni kuacha kazi na kufanya kazi. Hakuna kuokota okota, hakuna hizi, hakuna kitu rahisi, hakuna kitu rahisi. Lazima mtu atulie, achunguzwe. Kwa hiyo wasiolewe na watu wa kuwafahamu, waolewe na watu wa kuwajua. Wanawajua vipi? Wanasema ijulikanwe historia ya mahusiano kabla yao. Lazima mume anayekuchumbia umuulize, hauna mke? Naye mke? Asawa.
Sina mke nimeacha. Lazima ukinai, ulimwachia nini? Haya watu hata hawaulizi kwa nini ulimwacha mkeo. Pengine alikushindwa tabia zako, pengine tabia yako nkuchezea wanawake, na wako watu wao, ye kata mti panda mti, anaoa leo kesho anaacha, na wewe utaingia katika kundi hili. Na ukimwona mwanaume keshaoa wanawake 20 bado ushtuki tu, kweli watakuwa na makosa. Na mara nyingine unakuta baadhi ya watu wa dini wanamjua huyu mtu anaila kuoa kuacha kuoa kuacha, na bado wanamtafutia mke. Hii si sawa hii. Basi kama unataka kweli kumwozesha, mpe binti yako, mpe ndugu katika familia yako. Tena unamfichia huyu ni mtu mwema bwana, tumekaa naye anasali, lakini kazi yake anaoa watu na anawaacha, kwa sababu kile kitendo cha kuachana kinauma pia, na mara nyingine kinavunja ndoto za mtu. Hasa niambie Muislamu, umekaa na mwanamke kishazeeka, mtu mzima, hafai hata kuolewa, unamwacha aende wapi na umri huu bibi huyu? Au ni binti umemkuta mwari, umemzalisha vitoto vidogo, kimoja kina mwaka mmoja, chingine kina miaka 2, alafu unamwacha. Huoni huyu unampa mtihani mkubwa? Ameshakuvumilia umaskini wako, si kwako kwamba kuna kitu anakipata, hapati chochote, ashaona ndo maisha. Lakini ukimwacha, nani atamtaka mtu na mlolongo wa watoto hawa? Unampa changamoto kubwa, changamoto kubwa. Kwa hiyo kwanza kabisa mtu asiwe anafahamika, la mwanzo la kuulizwa, uliacha vipi? Lazima mmuulize. Lakini jambo la pili, lazima mwanaume aulizwe, na hili nalisema kwa mdomo mpana, hana watoto wa nje ya ndoa? Maka hili ni tatizo hili. Watoto wa nje ya ndoa hatuwanyanyapai, lakini baadaye wanapewa pawa kama warithi na wanakuja kumsumbua mama alokuja, wanakuwa na amri kama baba zao. Kwanza we mama, hii nyumba ya baba yetu tuambii kitu, namkuta mwanamke analia, watoto vipi? Sasa ni vigumu mtu kukuambia nao watoto wa nje ya ndoa. Ili akuambie, kwanza we funguka, kuwa mkweli. Wewe funguka, mwambie mme wangu mtarajiwa, mimi si mwari, nishazaa watoto watatu, mmoja yuko Bagamoyo, mwingine kwa babu yake Iringa, kidogo kiko nyumbani. Utaona naye atafunguka. Ah, hata mimi ninao wanne, wawili wapo Kiwalani, lakini wawili nao nyumbani. Basi utakuta ndio familia ishakamilika sasa ya watoto 7. Sharti funguka, na kufunguka ndo kujenga kwenye ndoa, bora uharibu kwenye uchumba. Usifiche fiche kwamba nikimwambia ukweli hatonioa, bora asikuoe, lakini mueleze ukweli ambao hata kama utakukosti, alafu ibakie mwenyewe ajue kunyoa au kusuka. Kwa hiyo mwanamke, mfungukie mchumba wako, sema kila kitu, si haya. Kama we si msichana, kwa bahati mbaya uliteleza, kwa sababu ni vitu private, vitu muhimu, mweleze kwamba bwana, unavyoniona mimi si msichana tena. Lakini usiyaseme kwa yoyote, nakwambia hivi, usije ukaanza kunitolea macho, manake baadaye ni udhalili. Nilipata kusimamia ndoa moja. Sasa ile ndoa, binti hata hatujamuuliza, binti hatujamuuliza wallahi. Sasa tukawa kwenye masala ya mahari, katika ile nihla ile mahari, binti tukamwambia punguza kidogo mama, ambia jamani, na ubikira wangu jamani tena. Mimi nikashtuka. Yule muoaji alikuwa swaibu yangu, nikamwambia hapa kuna ubikira tena, bikira anahitaji hivi hivi kama biashara, hata haogopi. Mwanamke bikira ukimuuliza wewe ni bikira, kwanza anakuuliza bikira ndo nini, si ndio hivyo jamani? Hajui. Yaani jamani, na usichana wangu wote huu. Moyoni nikasema hapa hamna kitu.
Wakaoana, wakaenda kuishi. Tumefunga ndoa ile, tunafurahia, aiya kuolewa, tarudi nyumbani kutende, watu wanaimba wanafurahia, ndoa imeondoka. Sasa baadaye kukawa maisha si mazuri, katokea ugomvi, nyumba ikatingishika. Sasa sisi kama washenga basi ndo tunakuja kuamua vikao, tunajadili mengine kabisa. Sasa wewe mke uwe na taa, mheshimu mmeo, msikilize. Kumbe mume ana kidukuduku moyoni, kayatoa ya moyoni. Kwanza nimefanyiwa khiana, hakuwa msichana huyu, hatujaja kuongelea yale, hakuwa cha msichana huyu, mtu mzima kabisa. Basi yule mwanamke muda ule ule kapata kigugumizi tena, bwana ustadhi, nilikuwa tena na madonda ya tumbo, dawa yake itapatikana pia. Vidonda vimekuja saa ngapi? Hukuwa msichana kwanza. Sasa yule bwana anamminya, basi aishe, tushalielewa. Na alikuja kumwacha yule mwanamke. Kwa nini anidanganye? Angenambia tu. Kwa hiyo kuwa mkweli, funguka, na yeye atafungua mwezio mafaili. Kwa hiyo pointi, mtu akija kuoa nyumbani, mwambie binti yako, huyu mtu unamjua au unamfahamu? Alama ya kumjua, ijue familia yake kabla hamjaoana. Ndoa inaweza ikawa nzuri, lakini ikapata mitikisiko sababu ya familia. Jamanini, kuna wakwe wengine si wakwe. Tamam. Kuna familia za kichawi, kuna mawifi hawampendi wifi yao, balaa. Kuna baadhi ya wanaume wanatawaliwa na familia kupitiliza, mpaka mke hana kauli, hana mtetezi. Lakini pia mama mkwe mwanga, baba mlevi, hii ndoa itakuwa haina usalama. Utaenda kushtaki wapi? Mama kazi yake kuolewa, kuachika kila uchao, atampa nasaha gani binti yake huyu? Basi hayo maneno pia binti yapeleke kwa mume. Huyu ni mume kweli, lakini mbona mamake haeleweki? Unajua, mara nyingine mume akiwa moto unamkimbilia babake. Babake akiwa mtu wa busara anamkalisha mwanaye, anaambia wewe umetusumbua mwenyewe, utaka kuoa, tulia na huyu mtoto, sitaki kusikia ujinga mzee. Lakini baba mwenyewe kasuka rasta, ndo baba mkwe huyo. Ukienda kushtaki, ambia hata mimi unanifaa. Achana naye yule dogo, haelewi mengi, upate ushauri, pengine akakuvunjia na heshima. Wajue kaka zake, usiingie katika koo mbovu. Ndoa ina mzunguko mkubwa. Mara nyingine ndoa inayumba, lakini kuna pahala mnashtakiana mambo yakapoa. Lakini unaingia katika familia, huyo mume hasikilizani na wazazi wake kabisa, jeuri, kiburi. Unaingia katika mume ambaye hana adabu, anakukosea, na ukiambiwa mpeleke basi kwa mashekhe, ah, huyo hawezi kuja, amsikilizi mtu. Wa nini huyu? Asoambilika shetani. Lazima uheshimu martaba zilizokuwepo, lazima uheshimu wito, hata kama wa mjumbe wa nyumba kumi. Nimeitwa basi tamam, wewe nikasikilize. Umpate mwanaume karimu mwenye heshima atakayetuheshimisha. Lazima mtu afanyiwe operesheni ya kutizamwa nje ndani. Huyu ndo mtakayemridhia dinahu wa khulqahu, dini na tabia. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, binti usiolewe ila na mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Hichi ni kipengele muhimu sana. Anayekuja kukuchumbia muulize, unaswali wapi wewe? Ukisikia tu tunaswali swali hapo wapi? Mtu mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu ataogopa kukudhulumu, ataogopa kukusaliti. Anasali, anamcha Mungu, anapenda sunna, anapenda dini.
Lakini maustadhi ndo hawatakwi. Mimi zamani nilienda kuposa tena Kiwalani hii hii kama miaka 10 iliyopita. Sehemu ile mkwe mtarajiwa wa kike, mume wake alinikubali sana na mume wake aliangalia dini, lakini mama mkwe alisema huyo ustadhi wa alif b t c atamlisha nini mtoto wetu? Aende na alif b t c zake huko asije akatuulia njaa. Nikanyimwa. Haya sasa, lakini maustadhi ndo wakuwapa, mashekhe ndo wakuwapa, watu wa juhudi, watu wa dini ndo wakuwapa. Tena hasa mzee, ukimwona kijana ametulia vizuri, ameshiba dini, mtunukie, mpe. Siku moja nilikuwa msikiti wa Mwanza pale Ilala, nilikuwa nikizungumzia mada ya malezi. Mzee mmoja wa Kizanzibari akaja, aliniambia maneno la ansahu, simsahau. Ambia Sheikh, umeoa usiogope Sheikh Othman, kama huna mke nitakupa, yuko mwenzio nyumbani, na kama umeoa mmoja nikupe wa pili, kama umeoa wa pili nikupe wa tatu, kama unaye wa tatu basi umalizie ufunge dimba. Nikataka kuvuna, nikamwambia mzee, kwa nini umenipa? Kigezo cha pili, binti aolewe na mtu mwenye hofu ya Allah. Kigezo cha tatu, binti yako akiposwa, hakikisha binti asiolewe au binti usiolewe na mwanaume ambaye hajakupenda. Hapa nisikilizeni jamanini, wanaume wana matamanio, wanawake wana upendo. Mara nyingine mwanaume matamanio yanaweza akamchanganya, akajua amempenda mtu, kumbe hajampenda, kwa sababu yule dada amevaa nguo nyingi, zikitolewa nguo moja baada ya nyingine, kuna kitu baba anakiwaza. Hicho kitu akishakipata tu, kama ile skeleton, kama ile shape au mwili wote hajauelewa vizuri, anaanza kuwa na visa vingi. Sasa mwanaume kabla hajampata mwanamke anakuja na mbinu nyingi, anachuma moyo wake kwa kumpa maneno ya kila sampuli. Kiamka asubuhi, wanasema mapenzi yalivyo yako daraja nyingi. Kuna mapenzi ya mafuriko, mapenzi ya shaghaf, ni mapenzi ambayo mwanaume anaanza kupeleka vilma laini, anaanza kupeleka maneno matamu kama asali kwa mwanamke. Haya maneno haya mwanamke anayapenda na ndo njaa yake kubwa. Utamu wa samaki umle na wali, usizidishe siki akawa mkali. Ni mimi wako dhaifu, nataka kuijua yako hali, shingo yako kama farasi. Ikiwa salamu ni sekunde, ikiwa tabasamu ni sekunde, mimi nakupa masaa mazima. Ikiwa tabasamu ni tone, nakupa bahari nzima. Ikiwa salamu ni jani, sijui nakupa miti yote. Ikiwa kadha kadha kadha. Sasa anampa maneno maneno maneno, zile I love you so much, I need you, ana mutfiki ya habibti, ya anisati, ya jalisati, ya mai asal, hivyo. Sasa yale maneno yale, umeamkaje, ushakula za asubuhi, za jioni, wallahi mimi nikinywa maji hata ninakuona kabisa. Utamkuta mwanamke anafungua message aanza kucheka. Angalia yale maneno yake, ambia wewe una macho mazuri, sijapatapo kuona binti mrembo kama wewe, japo hana urembo wowote. Utasikia sasa, jamani, umenipendea nini? Ataka kusikia tu. Ambia wewe ufikiri unafanana na wanawake tena, nahisi ule udongo wa mwisho watu kuumbwa ulimaliziwa wewe, ulikuwa na upendeleo.
Ulifinyangwa, umbile lako zuri, yani hata hivi unavyocheka, yani kile kicheko chako kila saa kipo akilini mwangu, yani kila ukicheka basi utamsikia naye anarudi ambia, ah, unaniua, unaniua, hemcheka tena. Basi unamkuta mwanamke vile kisha kwisha. Kumbe mwanaume kuna kitu tu anakitaka. Sasa unamkuta mwanamke afyatuka kila saa akipika na simu, anapika huku na simu, anakoleza moto na simu, mpaka ile kupika unakuta anapika kwa majivu, yeye na simu tu na simu tu. Hamuonagi mambo haya? Kuna mama mmoja juzi nilimwona TikTok akipigwa kofi, sawa, manake anatembea na simu, kitoto kimetangulia, kitoto gari linakuja mbio, yeye hana habari, na simu tu na simu tu. Akaja mchina mmoja akamnyang'anya ile simu, kaipiga chini, kamtia kofi yule mama, pia kuwa makini simu. Wafikiri zile simu vile aliangalia, alikuwa akisoma Qul huwa ilayya, alikuwa hasomi Qur'ani. Ndio hivyo vitu vya kuchanganywa hivyo, message zile taptap. Sasa mwanaume anaingia kwa nguvu, anagonga ule mlango, hodi. Akipata alichokitafuta haagi. Wanaume basi mwe mnaaga. Unakuta ile binti message zile anakutumia ukurasa mzima, humjibu. Ukimjibu, ah, pole, bahati mbaya naendesha gari, simu nikajua imepotea, kumbe ilikuwa chini ya kiti huko, nilikuwa sikuiona siku mbili. Message nyingi, akikujibu utasikia yes. Basi wewe ukisikia yes ndio umeshachanganikiwa, unateremsha message, ndio kisha kuacha huyo. Na kupitia hili mabinti sasa kutakwa na watu wanaowafahamu hawajui, unakuta kitu chengine zawadi. Mabinti walipofeli kupokea, punguzeni kupokea vitu vya watu. Uchumba ndo leo tu, naomba unitumie vocha. Kwani unaomba? Binti mmoja huyo kakutana na kijana, kazi yake bodaboda tu, nakupenda, chukua basi matunda hapo na hii 5,000 hii ya vocha. Ambia yule kanipenda kweli. Hey, mara kidogo kamtumia 50,000. Hesabu kwa siku 15,000 afikishi, pikipiki yenyewe ya mkataba hajamaliza, hushtuki tu. Akawa anampa pesa, anampa pesa. Aya, mtu wa kijiwe cha bodaboda kamnunulia iPhone ya milioni 1, simu kubwa. Mwanamke kinavya, nimenunuliwa na mpenzi wangu, ananipenda. Yule kijana akisambaa kishaoza yule. Siku moja anapigia simu, ambia baby, naomba utoke usiku basi uje kwangu. Usiku saa hizi utatokaje kwa ajili yangu? Unajua mtu akishapokea vitu kwako mwepesi wa kukutii. Akaondoka usiku ule, akamfuata mwanaume anayemfahamu hamjui, kaenda mpaka kwenye geto lake. Alipofika kule kwenye geto, kakuta wanaume 10 wanamsubiri. He, vipi? Ambia sio vipi, wewe kazi yangu mimi bodaboda, hizo milioni ningezipata wapi? Hapa watu wamechanga vyao, huyu katoa 10, huyu 200. Sasa ingia ulipe haki za watu. Unakuta mapenzi haya ya mafuriko, wanabakwa, wanakufa. Hivyo hivyo ndo watu wanaingia kwenye ndoa. Unamkuta binti keshalewa kwa maneno mawili matatu ya kimahusiano, mpaka anamwambia mwanaume, nipime mimi ukimwi, we usipime. Nisipime, ambia vyovyote mimi nakukubali. Unaiuza afya yako. Mapenzi kiasi gani haya? Mapenzi yanaua, mapenzi yanaua. Kwa hiyo binti asivamie, asiolewe na mtu alomtamani tamani tu. Na mtu alokutamani, alama ya kwanza anakuomba ngono. Ukimwona mchumba wako akwambia basi tutoke tena tuhakikishe kama tutaoana, huyu si muoaji, huyu mchafuzi. Na mtu akishakukashifu, wallahi hakuoi, unabakia kulia tu, da, ningejua hata nisinge. Hakuoi, atakuoa wewe.
Shakuzini, anaona we ni mshenzi mwenzie. Usikubali. Anayetaka kukuoa hakupelekei hayo. Usione mwanaume kutaka kufanya tendo hilo la ndoa ndo alama ya kukupenda. La, mwanaume anaweza kutembea na mwanamke yoyote, lakini hawezi kumuoa mwanamke yoyote, anachagua. Yaani mwanaume hata awe muuni hataki kuwa muuni, kwanza hilo ulijue. Kwa hiyo ukimuonesha udhaifu kidogo hawezi kukua, huna market kwake. Hata yule muhuni yule akitaka kuoa atauliza, bwana, ile nyumba ametulia? Utafikiri yeye mwenyewe ametulia. Yule muuni na mzinzi siku ya kuoa ataka mwanamke mwali, jamani, nitafutieni mwanamke wa maana. Sasa ashakugeuza starehe ndo akuoe, hakuoi hata kwa bahati mbaya, na anakukashifu na wanahadisiana, yule mwanamke nilikuwa namuona smart, mlaini. Sasa ukitaka uolewe, jitunze. Ukimwona mwanaume akwambia basi njoo huku, unajua huyo sio muoaji, nje wapi huyo, hana maana. Na anayetaka kukuoa moja kwa moja anaongea na wazazi wako, lakini wewe ndio unakuwa mkali. Sasa ndio umempigia baba ndio nini? Utakaongee tu na wewe. Huyu anapita njia za halali, humtaki. Ukimwona kijana hata hajaongea na wewe, kachukua maamuzi, kamchukua imamu, ukasikia kuna posa ya fulani, wewe unaanza kununa, yeye ananiona mimi mzigo, kishaongea na mimi, simtaki. Sasa msikilize, huyu ndo mwanaume alochukua maamuzi, ataka kuoa, hataki kuchezea. Pia vile vile usiolewe na mwanaume wa kuunganishiwa unganishiwa. La mwisho, uchumba ni kivuli cha ndoa, bado haijawa ndoa, na chini ya kivuli mengi yanaweza akajificha. Hivi sasa katika uchumba, binti, ukimwona mchumba wako ni mzinzi, basi ujue akiingia ndani ya ndoa atakuwa mzinzi zaidi. Yaani mtu hajakuoa lakini anakuomba mkutane, wewe unaashiria nini? Huyu atakusaliti sana, hana subira. Lakini unamuona kabisa mchumba anakuambia, mimi bwana, sitaki tufanye chochote mpaka tuoane. Huyu ndo mtu na wapo. Lakini mtu anakuletea hizo, bwana njoo huku, hutaki hata kutoka, tujuane mapema. Mjuane kitu gani? Lakini pia na kufungua masikio, mchumba wako hivi sasa akiwa muongo muongo, ahadi hazitimii, nitakupigia hakupigii, nitafanya kadha hafanyi, nitaleta posa anazungusha. Akiwa muongo muongo, basi ndani ya ndoa atakuwa muongo zaidi kupitiliza. Hilo jiandae nalo mapema. Lakini pia akiwa mkali, kitu kidogo tu kisha kasirika, kisirani, hasira, haja kuoa hivi ameshindwa kuficha makucha yake, we bado unaingia katika hiyo ndoa, utakuwa sawa wewe? Ndo unaenda kukung'utwa sawa sawa. Usikubali, waambie bwana kaja, lakini jambo dogo tu kishakasirika, kishanuna, simtaki. Kweli ndoa ni kitu muhimu sana, lakini afadhali uendelee kubakia mjane bila riziki kuliko kuingia katika ndoa ambayo si salama kwako. Utapata matatizo mengi, utapata shida nyingi, utapata misukosuko, kwa sababu utaingia majanga ambayo hukuyatarajia. Ukiingia kwenye ndoa, wenyewe wanasema ajali si kugongwa na gari, hata kukosea kuolewa ni ajali mbaya, kwa sababu ukiolewa utazalishwa wewe watoto wawili watatu, mwisho mtaachana. Mkiachana wewe ndo utalea watoto bila ya baba. Baba wengi wanakimbiaga watoto, mara umempeleka ustawi wa jamii, mara umepeleka sijui kwa shekhe fulani, kila siku unazunguka. Watoto wako wakilia, kila mwanaume anayepita barabarani wanaanza kulia baba baba, unaanza kuwakanya, we sio baba yako yule. Mama, babangu yuko wapi? Nasema baba yako mwanangu kasafiri, atarudi. Afu unaingia ndani unalia. Yamewakuta wengi. La mwisho la kufunga maneno yangu, mabinti, tusikilize rai za wazee. Wazee wenu mkiwaletea mtu hawajamuelewa, akikataa, sio kwamba wanakubania.
Sikio halipiti kichwa. Sasa unakuta mabinti wengi, watu wanasema mtoto akililia wembe mpe. Mabinti wengi wamelilia wembe, wamepewa, wameenda na mtu ambaye wanamfahamu tu, hawamjui, kaolewa. Hivi sasa ashapigwa watoto wawili watatu, kashaachwa, yuko nyumbani huko na mamake, wanauza vitumbua mtaani, hawana soko tena. Form 4 yako kichwani ishaharibiwa. Ulikuwa mtoto mzuri wa kupata chuo na elimu yako ishaharibiwa. Ulikuwa uingie kwenye ndoa yenye muamala mzuri ishaharibiwa. Tushayaona mengi. Wako watu wametukataa, watu wa dini wamevaa majanga, tunao. Mtu kabisa anasema mi watu wa vilemba hawanioi, basi utaolewa na mashetani. Sasa hao watu ndio wenye muamala mzuri na Mungu. La kufunga katika maneno yangu, sikilizeni maneno haya. Nilipita pahala huko mkoani Singida, nilienda kuoa. Wallahi, nilipofika nilimwona binti anauza samaki. Kama nimemuelewa basi nikatuma salamu kwa wazee, wakaenda kwao. Hayo walioniletea mimi mwenyewe nilichoka. Hiyo siku ya kwenda kupeleka posa, babake alikuwa amerudi amelewa tila lila. Mamake mzazi akaambiwa, ustadhi kaja anamposa, ambia ustadhi, huyo mtu ni ustadhi, atamuua mwanangu na njaa, sitaki ustadhi. Nikanyimwa kwa sababu ni ustadhi. Lakini nikaenda nyumba nyingine, ni mke ambaye mpaka leo sijui mwaka 22 2024 huu, basi huyu ninaye miaka 16 naye. Nilipofika walivyoona kanzu yangu, kilemba changu, wenyewe akasema huyu ndo mtume aliotutajia, wakanipa. Haya, wamekosa nini? Kwa sababu yule nilomkosa namjua, maisha yake si mazuri, mabaya kuliko ya kwetu. Mimi nilokuwa ustadhi wa alifu betefe. Ukitaka mwanao aharibikiwe, wape tu masharobaro. Yuko mwanachuoni mmoja zama hizo katika dola za Kiislamu alipigwa na mtawala. Unajua kwa nini? Alikataa kumwozesha mtoto wake, mtoto wa mtawala. Anataka amwozeshe binti yake kwa mcha Mungu masikini. Angalia watu waliofahamu. Anasema nyumba ya kifalme binti yangu haolewi, binti yangu haolewi. La mwisho ili siongezi hapo markazi, alikuwepo shekhe langu mmoja, mzee wa hekima. Binti yake aliposwa na watu wawili, kaposwa na mtu mmoja kabila ya nje, ana pesa, alafu akaposwa na mwanachuoni kasoma nje. Yule mzee akasema la, siwezi kumwozesha binti yangu tajiri, akanyanyasika, nitamwozesha huyu huyu ustadhi, nitampa huyu mwalimu wa dini. Kweli akafanya hayo, akamwambia yule bwana, afwan, sikudharau, najua una mali unamemetuka, lakini yule hafidh wa Qur'ani alokuja na ustadhi, mimi naona ndo atakayemfaa binti yangu, na mali zake kakosa. Hivi sasa binti yule wamefungua chuo na mumewe, kwa sababu naye mtu wa kusoma, kasoma. Hivi sasa wana markazi kubwa, wanafanya tahfidhi ya Qur'an. Kuna kheri zaidi ya hii? Na yule tajiri hasemi kwa ubaya, hivi sasa kafirisika, sifuru ya daini, hana kazi. Mali ni kivuli, msitizame sana, zinakuja na haya. Ndo maneno yetu ya leo. Mabinti zetu tuwapeleke sehemu sahihi. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala.